Wale wabunge tuliwachagua mpaka for the last 2 years they have not delivered any services kwa Wanjiku. Hakuna kitu hata moja wametufanyia. Na zaidi ya yote, badala walete hii public participation kwa ward level, wanaipeleka huku Nanyuki ndio wapitishe na ndio watu wengi wasiweze kufika. Sisi tunasema hivi, ikiwa Gachagua ataenda, hata Ruto mwenyewe aende pamoja.
Sana tunasema ya kwamba expectation zetu, kwa majina naitwa Jega Francis kutoka Nyahururu, nasema ya kwamba expectation zetu kutoka hapa ni ya kwamba tunataka huu utaratibu uende kwa njia ambayo inafaa, na tunasema hatuna imani na hii njia inatumiwa wabunge, kwa sababu wabunge ndio tayari wamesema wanataka kuimpeach Deputy President Gachagua, alafu tunasikia process tena imepelekewa wale wajumbe. Huenda tunajua ya kwamba watahujumu hii procedure, na tunasema ya kwamba sisi mahali tumefika kama Wakenya hatuna imani na wale wabunge ambao walisema Deputy President aende, na tunasema hii process kama watakutana Jumanne na hao ndio wenye kusema deputy wetu aende, tutakuwa na uhakika gani kama maoni ya Wakenya watapeleka pale? Kwa hivyo sisi hatuna imani na hawa wajumbe, na sana sana hatuna imani na wajumbe kutoka Laikipia, wale ambao walikutana wakasema wamekutana kwa niaba ya watu wa Laikipia. Sisi hatukuhusishwa na hiyo ni maoni yao.
Hii ticket wakati tulikuwa tunachagua deputy president, tulichagua wakiwa wote wawili. Kwa hivyo kama ni kwenda waende wote Wawili.
Wawili.
Na sasa ile jambo lingine, mambo ya kuambiwa ya kwamba Rigathi Gachagua wakati anaongea mambo ya ukabila, mtu akiongelelea mambo yake inasemekana ni ukabila. Wakati waheshimiwa wengine wa kaunti zingine wakiongea lugha yao, hao hawaambiwi ni ukabila. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba serikali yetu na president aongee, tujue mahali yako, sababu alituahidi ya kwamba wakati atachukua deputy president hata mnyanyasa. Kwa hivyo aongee, na hiyo maneno yangu mimi nasema niko nyuma ya mlima, na sasa ya kwamba Gachagua baki.
Umetumana ati ndio kufanyiwa public participation. Ukiangalia karatasi ambayo nimeshika hapa, hii karatasi ni photocopy, haina watermark. Hii ni karatasi inaweza tengenezewa cyber, mtu ajaze, hata maoni yenye nitatoa hata haitakuwa imefika huko bunge. Na tunajua kwamba tayari ule referee ambaye ako bunge alikuwa bias. Tuliona speaker wa National Assembly akisema kwamba atampeleka nyumbani Rigathi Gachagua. Tukaona deputy speaker amesema atapeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Tukaona wabunge wamesema watapeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Kama referee ako bias, alafu utuletee photocopy, hii maoni najua haitahesabiwa huko bunge. Tunataka maoni iokotwe, wacha IEBC ikuje ichukue maoni yetu na ikuje na original document. Hatutaki photocopy. Na maoni wacha ichukuliwe, maoni ichukuliwe at ward level. Tulivotia president na deputy president at ward level. Wacha maoni ichukuliwe at ward level.
The original one, the original. Tutikorerwo maratathi photocopy na wacira wa Kufa dereva, kufa makanga. Wala usiguze mlima. Ruto. No Gachagua, no Ruto.
For your hospitality and for your warm welcome. We have a busy schedule, as you said, and since we want to advance and accelerate our bilateral relations, That are traditionally friendly and amicable, and we highly value these bilateral relations. We have a big room for their improvement, and we agreed together that we will continue working on it. I was very surprised and happy at the same time, and I said to His Excellency to realize that Serbia was among the first 10 countries in the world that recognized the independence of Kenya in 1963. And that and traditional relations that continued are a good foundation, a good base to build on and to continue in developing and advancing our relations. I'm happy once again to be here and to meet Her Excellency, the First Lady of Kenya, Madam Ruto. Since we had, and I had the possibility and opportunity to meet her in New York City and in Beijing, and now we will continue discussing the issues and the ideas of how to contribute more to our relations and to develop it even further. The donation is just a small token of solidarity from Serbian people and the Republic of Serbia to Kenyan people and the Republic of Kenya. So we sympathize and we just wanted to contribute in rebuilding houses, rebuilding lives. We went through something similar in 2014, so we do know how much time and efforts and help and support from the outside we need in order to rebuild lives after the floods. And thank you once again for your hospitality, and I would like to convey cordial greetings from Serbian people and especially from the President. Thank you once again, Your Excellency.
Thank you.
Thank you so much. Pleasure to be here. Thank you for arrived yesterday evening, but yes. Thank you.
We have a Kenyan.
Our bilateral relations. Once again, thank you for your time.
One of our
Thank you so much for the hospitality. As I told you while we were coming here in Kenya for a long time now and in Beijing, so this is a good opportunity to continue. Thank you.
Okay. Good morning. Today, we are very pleased on behalf of the President of the Republic of Kenya and the Government of Kenya to receive the First Lady of Serbia, who's visiting us in Kenya. And we are delighted that we've had a bit of an exchange of bilateral issues with her. Her Excellency is going to visit is within Nairobi, the Mukuru side. But before she goes there, it's important that I let you know that she has informed us that her government has committed to donate to the flood victims, because there's a recovery process. As you all know, we had an extreme drought, and then like a pendulum, we swung into the floods, and a lot of people lost their property. We also lost some lives, and some were displaced. So to help us in this recovery efforts, Through the First Lady, the government of Serbia has donated 150,000 euro for this effort. And we want to express our appreciation for this effort. Serbia is a good friend, as indicated, of the people of Kenya, and we want to collaborate more in the issues of trade, in the issues of education, issues of technology, ICT, where they have a very strong footing. And I'm also happy to mention that in her delegation we have the Minister for Trade as well, to have further conversations in this space. So we'll work closely with them and work closely with the ambassador in Nairobi so that we can advance the partnership between Kenya and Serbia.
Wale wabunge tuliwachagua mpaka for the last 2 years they have not delivered any services kwa Wanjiku. Hakuna kitu hata moja wametufanyia, na zaidi ya yote, badala walete hii public participation kwa ward level, wanaipeleka huku Nanyuki ndio wapitishe na ndio watu wengi wasiweze kufika. Sisi tunasema hivi, ikiwa Gachagua ataenda, hata Ruto mwenyewe aende pamoja.
The original one. The original. Tutikurerwo maratathi photocopy na wacira wa kufa dereva, kufa makanga. Ruto. No Gachagua, no Ruto.
Sana tunasema ya kwamba expectation zetu, kwa majina naitwa Jega Francis kutoka Nyahururu, nasema ya kwamba expectation zetu kutoka hapa ni ya kwamba tunataka huu utaratibu uende kwa njia ambayo inafaa, na tunasema hatuna imani na hii njia inatumiwa wabunge, kwa sababu wabunge ndio tayari wamesema wanataka kuimpeach Deputy President Gachagua, alafu tunasikia process tena imepelekewa wale wajumbe. Huenda tunajua ya kwamba watahujumu hii procedure, na tunasema ya kwamba sisi mahali tumefika kama Wakenya hatuna imani na wale wabunge ambao walisema Deputy President aende, na tunasema hii process kama watakutana Jumanne na hao ndio wenye kusema deputy wetu aende, tutakuwa na uhakika gani kama maoni ya Wakenya watapeleka pale? Kwa hivyo sisi hatuna imani na hawa wajumbe, na sana sana hatuna imani na wajumbe kutoka Laikipia, wale ambao walikutana wakasema wamekutana kwa niaba ya watu wa Laikipia. Sisi hatukuhusishwa na hiyo ni maoni yao.
Hii ticket wakati tulikuwa tunachagua deputy president, tulichagua wakiwa wote wawili. Kwa hivyo kama ni kwenda waende wote wawili. Na sasa ile jambo lingine, mambo ya kuambiwa ya kwamba Rigathi Gachagua wakati anaongea mambo ya ukabila, mtu akiongelelea mambo yake inasemekana ni ukabila. Wakati waheshimiwa wengine wa kaunti zingine wakiongea lugha yao, hao hawaambiwi ni ukabila. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba serikali yetu na president aongee, tujue mahali yako, sababu alituahidi ya kwamba wakati atachukua deputy president hata mnyanyasa. Kwa hivyo aongee, na hiyo maneno yangu mimi nasema niko nyuma ya mlima, na sasa ya kwamba Gachagua baki.
Umetumana ati ndio kufanyiwa public participation. Ukiangalia karatasi ambayo nimeshika hapa, hii karatasi ni photocopy, haina watermark. Hii ni karatasi inaweza tengenezewa cyber, mtu ajaze, hata maoni yenye nitatoa hata haitakuwa imefika huko bunge. Na tunajua kwamba tayari ule referee ambaye ako bunge alikuwa bias. Tuliona speaker wa National Assembly akisema kwamba atampeleka nyumbani Rigathi Gachagua. Tukaona deputy speaker amesema atapeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Tukaona wabunge wamesema watapeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Kama referee ako bias, alafu utuletee photocopy, hii maoni najua haitahesabiwa huko bunge. Tunataka maoni iokotwe, wacha IEBC ikuje ichukue maoni yetu na ikuje na original document. Hatutaki photocopy. Na maoni wacha ichukuliwe, maoni ichukuliwe at ward level. Tulivotia president na deputy president at ward level. Wacha maoni ichukuliwe at ward level.